Katika manispaa yetu ya Kigoma tuna mradi ambao unaitwa TACTIC. Ni mradi ambao umekuja kuboresha miundombinu katika mamlaka za serikali za mtaa. Kwa hivyo na sisi wananchi wa Kigoma tumebahatika kuupata huu mradi. Na katika mradi huu tunayo miradi kadhaa ambayo inaendelea sasa hivi kujengwa. Tunao mradi wa barabara ambao tunategemea kwamba tunatengeneza barabara ya kilomita 9.5 ambapo itaanzia Bangwe mpaka, ambayo imeendelea kujengwa kuanzia Bangwe mpaka Ujiji. Lakini pia katika mradi huo huo wa barabara tunalo daraja ambalo linakwenda sasa kusaidia changamoto lililokuwa linatenganisha mtaa wa Mgumile na eneo la Ujiji. Kwa hiyo ni mradi ambayo inaendelea. Lakini pamoja na miradi ya barabara na miundombinu ya madaraja, utakumbuka kwamba Kigoma kwetu ni eneo la miinuko. Hivyo mvua zinaponyesha zimeleteleza makorongo makubwa ambayo yameathiri makazi ya wananchi. Kwa hivyo sasa hivi mradi wa TACTIC mara baada ya kuwa tumeupokea, moja ya kazi kubwa ambayo unafanyika katika miradi hii sasa hivi ni kujenga mitaro ambayo iliyokuwa inakusanya maji, na ile mitaro ilikuwa imekuwa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo mitaro sasa hivi inajengwa kwa ajili ya kukusanya maji na kuweza kuyaelekeza ziwani. Kwa hiyo ni kazi ambazo zinaendelea katika mradi huu. Lakini pamoja na hayo, tunalo soko kubwa ambalo tunategemea zaidi ya wafanyabiashara 1000 watakaa katika lile soko, ambapo sasa hivi tupo kwenye asilimia kama 14 za ujenzi ambao unaendelea kujengwa. Na pamoja na hilo soko tunao mradi mwingine wa mwalo wa Katonga. Hii ni miradi yote ambayo tunayo katika mradi huu wa TACTIC. Kwetu sisi kama manispaa ya Kigoma tunaweza tukasema tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya, hususan kutuletea mradi wa TACTIC.
Na maana hapa sisi tulivyokuja hapa tulikuta hapa kulikuwa mfereji mkubwa sana, na mfereji umetuathiri sana, tulipata shida sana. Yaani mpaka sasa hivi tunashukuru Mungu kwa kuona mfereji umetusaidia. Haya, sasa hivi ndiyo kweli tuna hasara ya nyumba zilipasuka, nyumba baadhi zilipasuka, zingine zilianguka, lakini tunashukuru kwa sababu tunaona tuko vizuri. Kipindi mfereji bado haupo, na maana hapa maji yalikuwa ni mengi sana, nyumba tulikuwa tunazama kila wakati. Tulikuwa tunazama. Kuna baadhi nyumba jirani zetu nyumba zilianguka kipindi bado mfereji haujatengenezwa.
Nimeshuhudia kipindi cha soko la Mwanga kabla haijavunjwa, na leo nashuhudia mradi mkubwa unaoendelea katika soko la Mwanga. Kabla ya hapo tulikuwa na soko ambalo lilikuwa halina tija, tukalilalamikia, tulitaki. Soko hili ndio linazalisha watu wengi, linawafanikisha maisha ya watu wengi. Watu wengi wamepata maisha yao, wanasomesha, wamepata maisha, wamefanya, wamejenga nyumba, wamepata maendeleo mbalimbali kupitia hili soko. Sasa tulikuwa na vibanda kama 800 vilivyopita ndio vilivyokuwepo katika soko hili. Lakini leo tulikuwa vibanda 800, leo soko linajengwa kuja na vibanda kama 1200. Maana yake kuna ongezeko la watu wataongezeka. Maana yake kiwanda kimekuwa kikubwa, kinazalisha watu wengi. Lakini ndio palipokuwa panafanya mji wa Mwanga kuonekana una sura kubwa na nzuri, kivutio. Lakini baada ya kuvunja kivutio kimepotea. Sasa kikirudi, maana yake tutakuwa tumerudi kwenye kivutio. Uwezo wa uchumi unaozalishwa katika eneo la Mwanga utakuwa mkubwa, na uzuri wa bahati kwa sasa tumekuwa na mambo makubwa ambayo yanaendelea kwa mji wetu endapo soko hili litakapoisha.
Endapo daraja itajengwa, basi Mwenyezi Mungu atakuwa amesaidia, hii adha itatuishia kwa sisi wakazi wa kata Kagera, sababu kuvuka kwetu hapa kila siku tukiwa wawili ni shilingi 800 kuna na kurudi. Yaani kwa kweli likiisha daraja itapokamilika kiuchumi itakuwa nafuu sana, kwa sababu mzunguko kwanza utakuwa mkubwa mzuri, usafiri utakuwa kumwaga huku chini, lazima bajaji zitatukuta huku, kuna toka shamba ni kuchukua kabajaji kako tu ni moja kwa moja mpaka nyumbani.
Barabara hii kabla ya ujio wa mradi huu hapa ilikuwa na changamoto nyingi. Mojawapo ya changamoto ilikuwa ni miundombinu ya maji. Maji yalikuwa yanasumbua sana kipindi cha masika. Maji yalikuwa hana mwelekeo, barabara ilikuwa inatuhamisha maji, hivyo kuleta usumbufu sana kwa wakazi wa maeneo haya, lakini pia wale wote ambao walikuwa wakitumia barabara hii. Ujio huu wa hii barabara utaleta manufaa mengi. Kwanza, watumiaji wa barabara hii Wataweza kunufaika kwa maana kwamba kutakuwa kuna lami, lakini pia kutakuwa kuna miundombinu ya taa, lakini pia ujio wa hii barabara utaleta ufanisi kwa wakazi wa maeneo haya, kwa maana kwamba sisi kama wafanyabiashara thamani ya majengo na maeneo haya itaongezeka kwa sababu watumiaji wa barabara wataongezeka. Niseme tu kwamba tunashukuru serikali kwa ujumla kwa ujio wa hii barabara, kwa maana kwamba imeleta tija kubwa sana na tunaamini italeta manufaa makubwa sana katika maeneo ambayo sisi tunaweza kuishi. Asanteni sana.